Kwa mashabiki pamoja na wanamichezo kuhusu umri ama wakati sahihi wa mwanamichezo hasa wa mpira wa miguu kustaafu kucheza soka. Hii ni kutokana na baadhi ya wanamichezo kuwa na umri mkubwa, lakini wameonekana bado wapo katika ubora wao. Sasa tupo na mtaalam Dr. Isac Maro, yeye anatufafanulia zaidi. Dr. Isaac, tunataka kufahamu mwanamichezo anaweza kucheza mpira kufikia umri gani au wakati gani ni sahihi kwa mwanamichezo kustaafu soka. Kwa mfano, tumeona baadhi ya wanamichezo wakiwa wakistaafu na umri mdogo na wengine bado wanaendelea kucheza, mfano Zlatan Ibrahimovic, Gigi Buffon na wengine wengi. Muda gani sahihi wa mwanamichezo kustaafu?
Kiukweli kwenye swala la umri kwa wanamichezo, hakuna jibu la moja kwa moja kwamba kuna umri fulani ukifika eti ndio basi hautakiwi tena kucheza. Kinachotokea ni kwamba tunachotegemea, umri unavyokwenda, nguvu na uwezo unaendelea kupungua, hasa uwezo wa misuli kustahimili zile purukushani za michezo. Hasa hapo unazungumzia michezo ambayo inahusisha kugusana, kukutana au kugongana. Hii kadiri umri unavyokwenda unakuta misuli na mifupa inashindwa kustahimili. Kwa hiyo unakuta ule uwezo na ubora wa mchezaji unapungua.
Kwa hiyo dokta, kitaalam na kitaratibu za kimichezo, umri sio sababu ya mwanamichezo kuacha kufanya michezo au kuendelea kucheza.
Ni kwa sababu kwanza, unakuta labda majeraha yameanza kuwa mengi sana na hayaponi haraka kama ilivyokuwa zamani, kwa sababu hata kibiolojia uwezo wa mwili kurepea au kujirekebisha unaendelea kupungua kadiri miaka inavyokwenda. Lakini pia wakati huo huo unakuta kwa sababu bado ushindani upo, anashindwa kuleta matokeo yale ambayo anatarajiwa kuletea kwenye timu yake. Kwa hiyo matokeo yake unakuta wanaletwa wengine ambao ni wadogo zaidi. Kwa hiyo kinachotokea ni kutolewa tu kwenye ule mzunguko wa kawaida wa timu kwa sababu tu ya kwamba umri umeenda na uwezo wake wa kuperform umepungua. Lakini si kwamba eti kuna umri fulani ukishazidi basi ukishiriki michezo labda utaumia, ukiafya ni mbaya. Hapana.
Ni kitu gani hasa mchezaji anapaswa kuzingatia kwenye maisha yake ya soka au nje ya uwanja na hata ndani ya uwanja ili aweze kucheza kwa umri mrefu zaidi?
Kinachomfanya mchezaji azidi kucheza au azidi kuwa katika ubora wake kwa muda mrefu zaidi, kweli ni aina ya maisha anayoishi, kwa sababu zamani kwa kuna neno lilikuwa linasema ulivu kwa ulacho. Sasa unachokula ndio kinachotengeneza mwili wako, na unavyoutunza mwili wako ndivyo unavyohakikisha kama unaendelea kuwa bora kwa muda gani. Kwa hiyo namna mazoezi yanavyofanyika, namna mtu anavyokula, namna mtu anavyotunza mwili wake ndivyo itakavyoongeza muda au itakavyoweka muda mrefu wa yeye kuweza kufanya kazi katika ubora mkubwa zaidi, na misuli yake na maungo yake yasiumie au yasionyeshe udhaifu wa kushindwa kufanya kazi yake kama kawaida. Kwa hiyo ni kweli kwamba aina ya mazoezi mtu anayofanya, chakula anachokula, namna anavyopumzisha mwili, namna anavyojiepusha na madhara makubwa au majeraha makubwa, ndivyo vitakavyomsababisha aweze kukaa muda mrefu zaidi kwenye ubora wake wa namna ambavyo anaperform kama mwanamichezo.
Dokta, unaweza kutoa ushauri gani kwa wachezaji wa Kitanzania na wanamichezo wote ambao labda wanadhani kuna muda sahihi wa kustaafu soka wakifikia umri fulani?
Asiri iliyopo sio kwa wachezaji wa Tanzania peke yake, lakini kwa wachezaji wote tunachochukua huko kutoka kwa wenzetu ni kwamba siri ya kudumu kwa muda mrefu kwenye ubora katika michezo ni vitu vikuu vitatu. Kwanza, heshima ya mchezo, nikimaanisha kwamba disiplini yako, matunzo ya namna unavyojitunza, unakula nini, unakulaje, unapumzisha vipi mwili wako, ni muhimu kweli kweli. Na tatu ni swala la kuhakikisha kwamba yaani hupitilizi, nikimaanisha kwamba kujituma kwako kusizidi uwezo, kwa sababu pia unavyozidi kujituma sana ndivyo unavyozidi kujiweka kwenye hatari zaidi ya kuumia zaidi. Na baada ya hapo, kingine kinachofuata ni kusikiliza wale wanaokuongoza, viongozi, hasa walimu, kwa sababu hata wachezaji ambao sisi tunaona wanafanya vizuri sasa hivi ambao ni watu wazima, utagundua kwamba katika miaka ambayo wameendelea kuwepo katika ubora wao, utagundua kwamba nafasi zao za sehemu wanazochezea zimeendelea kupungua au wameendelea kuwekwa kwenye nafasi ambazo hazihusishi aidha kukimbia zaidi au kuumia zaidi. Unakuta kwamba mwalimu wake anazidi kumtoa na kumlinda zaidi, kumweka kwenye nafasi ambazo contact sio nyingi sana au sio kubwa wala sio mbaya, lakini pia hata namna ambavyo anakimbia pia sio sana kama alivyokuwa wakati wa ujana. Nikukubali tu kama mabadiliko yameanza kutokea, kwa hiyo na wewe pia una adjust kadiri ambavyo mabadiliko haya yanakulazimisha ubadilike.
Nikushukuru sana Dr. Isaac kwa ufafanuzi mzuri wa kitaalam dhidi ya wanamichezo ambao wamestaafu ama wanatarajia kustaafu wakiwa bado na umri mdogo ama wale ambao wanaendelea kucheza soka wakiwa na umri mkubwa.
Asante sana kaka.
Hii ni Sports Back to Back ya Clouds Digital. Mimi naitwa Big Phil.